Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru leo Mungu katika mfungo wetu wa siku ya tatu ambao unaenda kwa utukufu hata utukufu, from glory to glory. Na leo tunaenda kushughulika na kona ya uchumi. Tunatamani Mungu atupeleke katika utukufu mpya kwenye kona ya uchumi, mahali ambapo watu wengi sana adui amewatawala, adui ametawala uchumi. Wana maagano ya kuinuliwa, lakini uchumi umetawaliwa. Kwa hiyo kuna confusion kidogo, kuna mchanganyo kidogo. Utawala haudhihiriki kwenye uchumi, lakini wana maagano ama tuna maagano dhahiri kabisa na Mungu ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaona hata tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari kuanzia wa 7, tasoma hapo, utaona jinsi ambavyo Mungu ameweza kuachilia milango iliyo wazi. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye na wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, yeye naye hufunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Ameacha mlango mbele yetu uliofunguliwa, wala hapana awezaye kuufunga. Anaeleza jinsi ambavyo Mungu ameachilia milango iliyo wazi. Hamna mtu mwenye mamlaka ya kuifunga milango ama baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu, lakini changamoto ipo kwenye mlango ulio wazi. Adui amezunguka kiasi kwamba hatuwezi kuifikia ile milango yetu iliyofunguliwa, lakini Mungu ameiacha iko wazi, na wala hakuna anayeweza kuifunga ile milango, ipo wazi. Hamna mtu mwenye uwezo wa kuifunga. Milango iliyoachiliwa wazi imeachiliwa kwa ajili ya maisha yetu na vizazi vyetu, lakini adui anatuzongazonga tusiifikie milango iliyokuwa wazi mbele yetu. Yaani ile milango ili kuweza kuingia na kuchukua na vyote vilivyo ndani, kuna kanuni, lakini Mungu hajawahi funga. Ameacha milango iliyo wazi ambayo kanuni ya kuifikia na kuchukua vilivyo ndani ipo mikononi mwetu. Adui atatuzongazonga, atatuzuia, na ndio maana ukuta adui anapigana watu wasitoe mafungu ya 10. Unakuta tukihubiri swala la fungu la 10 watu wanachukia, wengine wanaudhika kabisa, wengine wanakiona mchungaji anahubiri hivyo wanahama hadi makanisa, wengine vurugu ni nyingi sana. Lakini yote hiyo ni vita ya kuifikia malango, kwamba usimiliki yale malango, kwamba inafikia kipindi mlango uko wazi lakini huwezi ingia wala huwezi kuchukua zile baraka. Ukipambana siku hiyo ndio umejaribu kutoa fungu la 10, umeingia, umeomba, umefunga, umefanya nini, unaingia ghafla, unachukua kama muujiza hivi, unaondoka. Halafu namshukuru Mungu kwamba hey, nimepata kodi ya nyumba. Halafu baada ya hapo husogelei tena huo mlango. Namshukuru Mungu nimepata ada. Yani baada ya mapambano ya maombi mpaka unausogelea mlango, papo unachukua ada, unarudi nyuma tena. Ni kuto kumiliki na kutawala. Unakimbizana, unasema ngoja nikachukue mtaji, maombi makubwa, unachukua unaondoka. Lakini kiukweli picha halisi ya milango ya baraka ndio hii ambayo Mungu ameisema kwa kanisa la Philadelphia. Ndio picha halisi, picha halisi ya baraka, kwamba Mungu hajawahi funga mlango na kufungua, lakini amesema ameacha milango iliyo wazi mbele yetu, wala hapana awezaye kuifunga ile milango, kuifikia sasa. Na ndio maana sisi ndio tunaofarakana na ile milango iliyo wazi. Ukiongozwa kidogo kiroho, unaikuta unaifikia ile milango iliyo wazi. Baada ya muda shetani anapigana na wewe mpaka anafanya ufarakane na ile milango. Nilikuwa namwombea mtu siku moja, halafu mapepo akawa anamwambia tumemruhusu katoe fungu la 10, halafu anacheka. Sasa mimi nikaa najiuliza, Mtu anacheka huku ameshika fungu la kumi. Aliyepagawa na mapepo ndio ameshika ile bahasha. Huku amepagawa na mapepo anasema ashika fungu la kumi hilo. Halafu anacheka. Nikajiuliza, huyu mtu mbona haijawahi tokea pepo afurahie kutoa fungu la kumi kirahisi hivyo? Ala, nikaanza kumwekea mikono na kumwombea, kutaka kujua siri ya kwa nini haya mapepo yameruhusu fungu la kumi litolewe kirahisi hivyo. Yakacheka. Nilipoweka mikono yakaanza kusema sasa ukweli kwamba hilo ni fungu la kumi lakini sio kamili. Mapepo na yenyewe yanaelewa Biblia mstari kwa mstari, neno kwa neno. Yanaelewa kabisa ya kwamba tunamruhusu atoe fungu la kumi lakini sio kamili. Yanaelewa madhara ya kutoa fungu la kumi ambalo sio kamili. Yanaelewa madhara ya kutoa fungu la kumi. Yanajua madhara ya kutoa fungu la kumi kwa vipindi. Yani leo unatoa, kesho utoe, kesho kutwa unatoa, kesho kutwa. Yanaelewa madhara yake kwamba unausogelea mlango unafarakana na mlango, unausogelea mlango unafarakana na mlango. Yanaelewa madhara yake. Yanaelewa vile ambavyo unatoa fungu la kumi lisilo kamili, vile ambavyo unausogelea mlango lakini huwezi kuingia. Yanaelewa. Kwa shetani anajua kabisa ya kwamba anaweka chuki kwenye kutoa ili ufarakane na baraka zilizopo kwenye mlango wako. Anakuzuia usitoe sadaka ili usisogelee kabisa hiyo milango, na Mungu asikupe access ya huo mlango ulio wazi mbele yako. Kwa unakuta kuna vitu ambavyo shetani anaelewa neno, halafu anacheza na watu, anadanganya watu. Na ndio maana niseme tu, siku moja Mungu alishawahi sema na mimi kwa ukali sana. Zamani watu walikuwa walishanigeuka na kunisema vibaya sana kipindi haya magrupu yako wazi. Zamani kwa hakuna teknolojia hiyo ya kufunga magrupu watu wasicomment. Wakawa wanasema vibaya sana, ukitaja sadaka wanasema maneno mabaya. Baadaye nikasema wacha niache tu, nisiwe naongea juu ya sadaka, mwishoni niwe naenda tu. Ibada haikuruka. Najaribu kutuma ibada haiendi. Baadaye Mungu akaniambia akasema hiyo sio ibada yangu. Kwa sababu nilijaribu kutuma recording kama hii ambayo sijataja sadaka mwisho. Mungu akakataa akasema sio ibada yake hiyo. Na nikapewa warning kwamba usifarakane na mimi kwa ajili ya maneno ya watu. Unaijua kweli, usikatae kweli kwa ajili ya mitazamo ya watu. Kutoka kipindi hicho kila ibada lazima nitasema sadaka, kwa sababu kuna namna ambapo ulimwengu wa roho unapata kiunganishi na sadaka tu. Yaani hakuna namna mtu anaweza akafika kwenye malango ya rohoni bila sadaka. Na ndio maana tunakuja nyuani mwa Bwana kwa sadaka, tunasogelea malangoni kwake kwa sifa, mikononi mwetu kwa sadaka. Yaani kuna namna ambapo Biblia imeeleza haya mambo bila maswali. Na ndio maana ukuta kwenye kona ya uchumi huwezi ukashughulikia kona ya uchumi ya kupokea pasipo kuongea kwa habari ya kutoa. Huwezi ukaongea kwa habari ya utajiri pasipo kuongea kwa habari ya kusogelea malango na sadaka, kwenda mbele za Bwana kwa sadaka. Anasema ninyi mmefarakana na mimi. Akasema mmefarakana kwa njia gani? Angalieni tumefarakana wapi? Tumefarakana kwenye dhabihu na zaka. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kipatikane chakula katika nyumba yangu, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka. Sasa angalia malango ya mbinguni, madirisha mbinguni yanapoziachilia zile baraka, ile milango ya mtu kwenda kupokelea, ile kwenda kupokelea zile baraka, milango hiyo Mungu ameiweka wazi mbele ya watu wake. Namna ya kwenda kuisogelea, kuichukua ile baraka Mungu ameiweka kwenye yale malango ya mtu, kwa sababu Biblia inaeleza Mungu anapoachilia baraka kwenye madirisha baraka, amimine baraka kwa watu wake, kuna malango ya kupokelea ambapo watu wa Mungu wanatakiwa wayasogelee hayo malango na kuchukua zile baraka, kwa sababu hayo malango yako wazi. Na unapoona lango limefungwa mahali popote pale kwenye kona nyingine, ujue Mungu hajafunga malango, lakini umeyafunga malango wewe yasikuhudumie. Umefunga malango wewe yasiachilie kile ambacho kimeachiliwa na Mungu kwenye yale malango. Lakini yeye Mungu malango yake yapo wazi kwa ajili ya watu wake, malango yake yako wazi. Na ndio maana Ukienda wakati wowote kwa kanuni zake na taratibu za kimungu katika kuyachukua yale yaliyowekwa kwenye yale malango, utakuta mlango huo tayari uko wazi, umefunguliwa. Lakini mbele ya macho yako mlango unaweza kuwa umefungwa. Na ndio maana mtu anaweza kaja akasema hivi, yani mimi milango imefungwa, sioni chochote, sioni baraka, sioni chochote. Lakini kumbe milango iko wazi, lakini sisi ndio tunafunga ile milango. Hatuwezi tukapokea ile milango wala kuifikia milango iliyofunguliwa, tumeifunga wenyewe. Kwa hiyo nataka twende mbele za Mungu siku ya leo. Tutakuwa tuna vipindi tena vingine vya kusikia tena kwa Bwana, kutoka kwa Bwana juu ya swala la malango haya kufunguka, kona ya utukufu mpya katika uchumi. Najua una fedha hapo, yamkini unayo hela kidogo, lakini tunapoongelea kutoka utukufu hadi utukufu, tunaongelea viwango vipya vya kiuchumi, tunaongelea viwango vipya vya kifedha ambavyo ulikuwa navyo, lakini sasa unahitaji viwango vipya. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana tukafungue maombi haya, mfungo siku ya leo, alafu tumwambie Mungu katika mfungo wa leo tunaomba tupeleke katika utukufu mpya wa uchumi wetu. Tuombe tu kwa namna hiyo, halafu utamwomba Mungu akufungulie nguvu ya utoaji ili uweze kupokea na kuyafikia malango yaliyo wazi. Nguvu ya kutoa. Mwambie Mungu, naomba nitengenezee nguvu ya utoaji wa sadaka za kawaida, nguvu ya utoaji wa fungu la kumi, niweze kuyasogelea malango. Tuanzie hapo kwanza, kwa ajili ya muda tutaendelea tena kwa vipindi vingine, lakini leo ni siku yako ya kufunguliwa, kupelekwa utukufu mpya kwenye uchumi. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu, vile ambavyo umekuwa mwema sana na mwaminifu. Tunasema asante kwa vile ambavyo umeacha malango yaliyo wazi mbele yetu, wala hapana awezaye kuyafunga. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana unatupa maarifa ya kwenda utukufu mpya, utukufu hata utukufu. Mungu wetu, nakushukuru kwa maana yapo mambo mengi ambayo Bwana unasema nasi. Utupe neema Bwana ya kwenda utukufu mpya wa utoaji, ili tuende katika utukufu mpya wa upokeaji. Mungu uliye hai, tupe neema ya utukufu mpya wa ufahamu, ili tuende katika kuyatii yote tunayoyafahamu na tuelekee utukufu mpya wa kupokea zile baraka zinazotoka kwako Mungu wetu. Baba, tunakushukuru kwa maana tunahitaji kwenda kutoka utukufu hadi utukufu kwa ajili ya kwenda kufungua milango ya kiuchumi. Mungu uliye hai, tunaomba utukufu hadi utukufu kwa ajili ya hifadhi yetu ya fedha na utajiri. Utukufu hadi utukufu kwenye malango yetu ambayo Mungu umeyaweka wazi. Tunaomba Bwana tuweze kuyafikia yale malango. Mungu uliye hai, tupe neema ya kupatana na yale malango. Tunakataa kufarakanishwa na yale malango. Tupe kupatana na yale malango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, asante kwa maana nguvu zako siku ya leo zinaenda kutupatanisha na nguvu zako katika malango yaliyo wazi mbele yetu. Nguvu zako zinaenda kutupatanisha na wema wako katika malango yaliyo wazi mbele yetu. Nguvu zako zinaenda kutupatanisha, e Bwana, na baraka zako zilizoachiliwa wazi kwetu katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye, manake hatutakaukiwa tena. Roho Bwana, hatutagafilika tena, hatutatembea kwenye hali ya shida tena, hatutatembea kwenye dhiki tena, kwa maana nguvu zako zinaenda kutuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako Mungu wetu. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Pokea wewe Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Baba, tunajiweka wakfu leo, ibada ya leo ya kupelekwa utukufu mpya kwa uchumi wetu. E Mungu uliye hai, komboa uchumi wa maisha ya mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Komboa uchumi e Bwana, katika biashara yake, katika kazi ya mikono yake. Komboa uchumi wake nyumbani mwake, katika malango yake. Komboa uchumi mahali alipoajiliwa. Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako na neema yako Mikono yake ikabebe baraka tena. Mungu wangu, nakushukuru kwa maana unaenda kufungua milango kwa watoto wako. Ninaomba baraka hizi zisimpite mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya ni makubwa sana kwenye mifumo ya maisha yako. Maombi haya ni makubwa kwenye mifumo ya maisha yako. Kuna kitu Mungu ameenda kukifanya kupitia maombi haya. Nataka ushike sadaka yako njema kwa Bwana. Sadaka hii ikakupatanishe na milango iliyo wazi. Nataka unapoitoa hiyo sadaka yako na kuiachilia, unaisemea kwamba sadaka hii inipatanishe na milango iliyo wazi, na utamwona Bwana akifungua ile milango mbele yako. Utagundua kwamba milango ilikuwa iko wazi, lakini mbele yako ilikuwa imefungwa. Kwa sababu gani? Haikuwa wazi kwenye mifumo ya maisha yako, lakini milango iko wazi wakati wote kwa mtu aliye tayari. Sasa Mungu akupatanishe na milango iliyo wazi mbele yako. Mungu wangu akubariki sana. Utaishika sadaka yako na kuiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana. Amen.